Dalili ndogo za Kiyama. Moja, ngamia hawatotumika tena kama njia ya usafiri. Watu watakalia viti vya farasi. Ila si viti vya farasi, ni magari. Mbili, umbali kutoka sehemu moja kwenda nyingine hapa duniani utakuwa ni mfupi. Farasi hawatotumika tena vitani. Tatu, Waislamu wataishinda Bizantine ambako kutapelekea kutekwa kwa mji wa Konstantinopo ambapo ni Istanbul ya sasa. Nne, Mayahudi watajikusanya tena kuishi katika mji wa Kanaani ambapo ni Palestina ya sasa. Tano, majengo marefu yatajengwa ambayo ni mahorofa. Sita, elimu itapotea. Ujinga utazihiri na mauaji yataongezeka. Saba, uasherati. Zinaa itasambaa sana na kunywa pombe itakuwa ni kawaida. Nane, idadi ya wanaume itakuwa ni ndogo sana kulinganisha na idadi ya wanawake. Itafikia hatua wanawake 50 watataka kumilikiwa na mwanaume mmoja. Tisa, Uislamu utavuliwa kama nguo inavyovuliwa. Mpaka itafikia wakati watu hawatojua nini maana ya kufunga swaumu, kuswali, kutoa zaka na mambo mengine ya Uislamu. 10. Allah mtukufu atapeleka ugonjwa kwa wazinifu usiokuwa na dawa ambao ni ukimwi. 11. Watu wataanza kuamini nyota huku wakikanusha kadari uwezo wa Allah wa kufanya chochote akitakacho. 12. Watu watakuwa wakipita makaburini na huku wakisema, bora ningekuwa mimi ndani ya hili kaburi. Kuongezeka kwa vifo vya kujiua. 13. Mlima wa dhahabu utaonekana katika mto Ufrati, na watu watapigana kwa sababu ya dhahabu. Mto Al-Furat ambao upo Siria. 14. Makundi mawili makubwa ya watu watapigana vita na watu wengi watakufa. Hii itakuwa vita ya pili ya dunia. 15. Kwa kukadiria masihi wa uongo Dajjal 30 watajitokeza, kila mmoja akidai kwamba yeye ni mtume wa Allah. 16. Matetemeko ya ardhi yataongezeka. Muda ama wakati utapita haraka sana. Mwaka utakuwa kama mwezi. Mwezi utakuwa kama wiki. Wiki itakuwa kama siku. Siku itakuwa kama saa. Saa itakuwa kama dakika na dakika itakuwa kama sekunde.